Tuanze kukata dakika kadhaa hizi ambazo zitaunga saa zima la kujuzana tulinayo mezani kwenye uga wa michezo na burudani, lakini machache kati ya mengi ambayo tutakujuza kwenye nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo ni pamoja na haya. Wananchi Young Africans na matajiri wa jiji Azam FC kutupa karata muhimu ugenini ligi kuu ya NBC hapo kesho. Wanasimba watembea kifua mbele wakitamba kikosi chao kuimarika zaidi. Na timu za jifua kuelekea raundi ya 32 bora kombe la shirikisho la CRDB Bank. Habari za usiku huu, karibu sana kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Mabingwa wa ligi kuu NBC Young Africans kesho majira ya saa 10 jioni watakuwa katika uwanja wa Airtel mjini Singida na watakuwa kibaruani kuzisaka alama tatu dhidi ya Singida Black Stars kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kocha mkuu wa Young Africans Pedro Goncalves na wachezaji ikiwemo mchezaji Abdul Nasser Mohamed wamezungumza namna walivyojiandaa kuelekea mchezo huo.
For us, all the matches count and we are crossing high density part of the season, as I
Kwetu kila mechi ni muhimu. Tunakabiliwa na kipindi kigumu cha msimu. Kama ninavyosema, ukiangalia mechi ya kesho itakuwa mechi yetu ya 5 ndani ya siku 15.
we look at tomorrow, in 15 days will be our fifth match, very competitive matches,
Mechi ngumu kweli kweli, jumlisha safari. Hivyo tunapitia kipindi kigumu.
travels, so we are crossing high density.
Inabeba uhitaji wetu mkubwa sana. Sio tu kimwili, kifikra, kiakili, lakini mpango wetu kesho ni kuja hapa kucheza kwa uwezo mkubwa, kasi kubwa, na lengo letu kuu ni kupata alama 3 na kulinda nafasi yetu kileleni mwa msimamo.
Exige a lot of demand from our part, not only physically, but focus mentally. In the end, for sure, we want to get the 3 points and conserve our position in the top of the table.
Sisi tumejipanga kimwili, kiakili, kufuata maelekezo ya mwalimu, nini anataka kuweza kukabili mchezo wa kesho. Na imani tutakuwa na mchezo mzuri dhidi ya Singida, tutafanya vizuri na kuweza kupata pointi 3 kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Kwa upande wao Singida Black Stars kupitia kocha mkuu Othman Najar na nahodha Kennedy Wilson Juma wamekiri ugumu wa kuikabili Young Africans ingawa wamejiandaa kushindana kuzisaka alama tatu.
We know that it will be a big game. Everyone wait for this kind of matches against a big team, against Yanga, first in ranking, team who win lot of title during the last seasons.
Tunajua itakuwa mechi kubwa, lakini kila mtu huwa anasubiri aina hii ya mechi dhidi ya timu kubwa kama Yanga, timu inayoongoza iliyoshinda mataji mengi kwenye misimu ya hivi karibuni.
So when we play at home, we have all our chance in our hands.
Hivyo tunapocheza mechi nyumbani, nafasi kubwa ipo mikononi mwetu.
So we make good results when we play at home at our ground.
Unatakiwa kupata matokeo mazuri unapokuwa nyumbani. Kwa mechi ya aina hii, kila mmoja, hasa wachezaji, kiakili wanatakiwa kujiandaa vizuri kwa ajili ya mechi hii.
For this kind of match, sure, mentally, everyone, we speak about player, everyone prepare well this game.
Sisi tupo tayari na tupo na hisi tunataka tupate pointi 3 kesho ili tuweze kurejea kwenye nafasi ambayo sisi ilitufanya tufanye Champions League. Kwa hiyo kesho tutapambana ili tuweze kupata pointi 3. Mashabiki wa Singida waje tu kesho kutusapoti, watupe, kwa sababu wenyewe ndo na wenyewe ni wachezaji namba 12. Bila wao sisi hatuwezi tukafanya chochote. Kwa hiyo kesho waje kwa kishindo, wajue kwamba waisupport timu yao kesho pointi 3 na wenyewe moja wanasababisha ili tuweze kuzipata pointi 3.
Wakati huo kikosi cha Young Africans leo jioni kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Airtel uliopo Mtipa mkoani Singida kujiandaa na mechi ya kesho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Black Stars. Taarifa yake Daus Liganga kutoka Singida inaarifu zaidi.
Ni mazoezi ya mwisho kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Yanga, jioni ya leo katika uwanja wa Airtel Mtipa mkoani Singida, tayari kuwakabili wenyeji wao Singida Black Stars.
So far so good, tunafanya yale ambayo tunapaswa kuyafanya siku ya leo na hatimaye kesho Mwenyezi Mungu akijalia tuende kumaliza kazi ambayo imetuleta hapa Singida. Taarifa za wachezaji wote ambao hawapo hapa zitatolewa na club, lakini wote tunajua kwamba wachezaji hao walikuwa na majeraha. Pacome alipata jeraha la bega tangu tukiwa kwenye mchezo wa Champions League dhidi ya JS Kabylie. Tangu hapo hatujamuona akicheza, na kwa Job tumeona juzi kwenye dabi alipata majeraha, kwa hiyo ndio sababu ambazo zimewafanya wasije hapa, na Huwezi kuwaona kwa sasa hivi. Kitu ambacho kilitokea tarehe 1 tayari kimeshapita. Focus yetu iko kwenye michezo inayofuata. Kama ambavyo unajua, ratiba iko very tight kuelekea kumaliza msimu. Tuna michezo mingi ambayo iko mbele yetu ambayo ni back to back. Kesho kama kawaida tunawaalika waje watupe support kwenye uwanja huu wa Airtel hapa Singida kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari hii ambayo tunaiendea kwenda kutimiza msimu, tunaenda kutimiza malengo yetu tukiwa pamoja.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga nao wakatoa tathmini yao kuelekea katika mchezo huo unaotarajiwa kuvuta hisia za wengi.
Kwa sababu Singida wapo nyumbani, naamini hatokubali kupoteza mchezo huu, na sisi mashabiki wa Yanga tumejipanga kushangilia timu yetu ili tuondoke na ushindi wa pointi 3. Wajipange kwa sababu tuna kikosi kizuri kama kinavyofahamika tayari, na tunatarajia pengine ushindi mzito. Kwa hiyo sio mechi rahisi, wasichukulie poa, ni mechi nzito, ni mechi ngumu.
Na uhodari wa wachezaji wetu na kocha wetu, basi siku zote mtoto mdogo halali na pesa. Ametaka kutaka Singida anakufa kesho. More than 3 goals lazima afe kesho. Hiyo ametaka hakutaka. Sawa, yani kuwa nyumbani ni sio kigezo. Unaweza ukawa nyumbani lakini kwa ukubwa wa Yanga, unapokuwa ugenini ni nyumbani, unapokuwa nyumbani ni nyumbani.
Mchezo kati ya wenyeji Singida Black Stars dhidi ya Yanga unatarajiwa kupigwa katika dimba hili la Airtel majira ya saa 10 jioni hapo kesho. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Haya yanaendelea, lakini mengine ni pamoja na haya. Kikosi cha Singida Black Stars nacho kimefanya mazoezi ya kujiandaa kuikabili Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu NBC utakaochezwa kesho katika uwanja wa Airtel mkoani Singida. Miongoni mwa makubwa ambayo tunayo hii leo mezani ni pamoja na hilo, lakini tutakuja kujuza zaidi hapo mbele. Mchezo mwingine ambao utapigwa hapo kesho wa ligi kuu NBC ni wa jelaji la Tanzania Prisons ambao wao watamenyana na matajiri wa jiji. Hapa nawazungumzia Azam FC, na hii itakuwa ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Kocha mkuu wa Tanzania Prisons Shadrack Nsajigwa na mshambuliaji Samson Mbangula wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Tuko vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya mchezo wa Azam. Wachezaji wote wako salama kiakili, kimbinu, kinini, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa Azam. Kimsingi Azam ni timu kubwa, iko juu. Kwanza wametoka kwenye mashindano ya kimataifa, wana walimu wazuri, wana wachezaji wazuri ambao wana profile kubwa, lakini kwa kuzingatia hayo sisi tutawaheshimu Azam. Tujaribu kuona kufanyia kazi mapungufu yote, lakini zaidi ilikuwa kwenye kujilinda na tumefanya kazi vizuri, wachezaji wamepokea vizuri. Nafikiri kuanzia kesho tunaweza kuwa na mechi nzuri ambayo itakuwa na tofauti kidogo.
Jukumu kubwa la kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho, na kitu kikubwa nafikiri walimu wao wamemaliza kazi yao kwenye eneo la ufundishaji, utekelezaji unabaki kwa sisi wachezaji.
Samson Mbangula, mshambuliaji mwandamizi wa Tanzania Prisons. Wakati hayo yanaendelea kwa upande wa Azam FC kupitia kocha wa kikosi hicho Fohai Benge na nahodha Lusajo Mwaikenda, wao wameeleza utayari wao wa kuivaa Tanzania Prisons hapo kesho.
Not easy, not easy, but I think it's the same for the big teams.
Sio rahisi, sio rahisi, lakini nadhani ndivyo inavyokuwa kwa timu kubwa. Siku mbili zilizopita tulikuwa Mwanza na sasa tuko hapa. Kwa hiyo sio rahisi. Tunachotakiwa kufanya ni kujiandaa na huu mchezo na tunatakiwa kuwa werevu. Tunatakiwa kujisahihisha na kuwa makini zaidi ili tusirudie makosa. Na ukiangalia kwenye mechi hii tuna wachezaji walio kwenye mfungo, na kama upo kwenye mfungo na unacheza kabla ya kula sio rahisi. Tutalifanyia kazi. Kucheza mchana kipindi cha mwezi wa Ramadhani sio rahisi, lakini unatakiwa kujidhatiti kwa sababu unataka kuwa timu kubwa.
You have to correct it because we want to be a big one, big team.
Kwa upande wa mbinu za mwalimu tunazidi kumwelewa kila iitwapo leo, kwani ndio msimu wake wa kwanza tupo naye na mpaka muda huu tumesha kula miezi mingi sana naye, kwa hiyo tumeshaanza kukopi vile vitu ambavyo nini anavyotupa. Lakini ukizungumzia baina ya wachezaji kuwa wavivu ama kuruhusu magoli, kuna muda ni kitu ambacho kinatokea, lakini ni tunakifanyia sana mazoezi na mwalimu wetu nini anajitahidi kurekebisha baadhi ya makosa kila tunapocheza mechi.
Wakati huu Azam FC imefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jioni ya hii leo, ikiwa ni tayari sasa kuwakabili maafande wa jeshi la magereza Tanzania kwa maana Tanzania Prisons. Kiungo mshambuliaji Idi Seleman Nado, ambaye pia miaka ya nyuma alijiunga na Azam FC akitokea Mbeya City, amewaomba mashabiki wake wa zamani kujitokeza ili kuishangilia timu yake mpya ya sasa kwa madai kuwa ana historia ya kipekee na timu hiyo.
Mchezo hautakuwa rahisi, mchezo utakuwa mzuri. Prison ni timu nzuri, ni timu naijua, wapambanaji. Kwa hiyo naamini sio mchezo rahisi, na sisi wenyewe tumejiandaa vizuri kuweza kwenda kupata pointi 3 kwenye mchezo, lakini tunaamini kama mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tumejiandaa vizuri na tunahitaji pointi 3, maana ni alama muhimu sana. Kwa sasa hivi hatuangalii tunakutana na mpinzani wa design gani au amepata matokeo gani. Kikubwa tunajiangalia sisi wenyewe tumetoka ndo kupata matokeo gani. Sisi tunachohitaji ni pointi 3, ni sio kitu chengine. Kwa hiyo Prison ni wa timu nzuri, lakini tuna umuhimu sana na hizo pointi tunazihitaji ili kuweza kutimiza malengo yetu. City ni timu yangu, nimefurahi kuja mkoa huu na mara nyingi ninapokuja mkoa huu na kuwa nipo kwenye kumbukumbu zangu za maisha yangu. Kwa hiyo ni mkoa ambao najiona niko salama sana, mashabiki wa Mbeya City nawapenda sana na naamini mkoa uko bora kabisa kwa sasa. Nimezidi tangia nilivyokuwepo na sasa hivi naona kuna uwanja umebadilika, majukwaa, hata Mbeya City kule naona pamepakwa rangi nyingine. Kwa hiyo naamini ni sehemu yangu ya furaha pia.
Wakati anaendelea, msemaji wa Tanzania Prisons Alexander Ngelela na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria maarufu kama Zaka za Kazi wametembeana kuelekea mchezo huo, huku kila mmoja akiamini timu yake itashinda mchezo huo.
Kwanza tunamshukuru Mungu kama Tanzania Prisons mpaka hivi sasa wachezaji wetu wote wako vizuri. Kulingana na ripoti ya Dr. Damas Chinyele ni kwamba wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo hiyo imemfanya kocha Nsajigwa kuwa na uwanja mpana wa kufanya machaguzi, ni mchezaji gani ambaye anafikiri kwamba anaweza kumpa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza dhidi ya Azam. Lakini niseme tu pia kwamba Mwalimu Nsajigwa amefanyia kazi makosa yote ambayo yalikuwa yakijitokeza kwenye mechi za nyuma. Kwa hiyo niseme wachezaji wote kwa sasa kiakili wako vizuri, kimwili, na kila mtu anahitaji kupata nafasi ili kuonyesha ni kitu gani ambacho anacho, na wamekuwa wakimshawishi sana kwenye mazoezi kocha wetu Nsajigwa. Lakini pia niseme kwa siku ya kesho viingilio itakuwa ni shilingi VIP itakuwa ni shilingi 5,000 na mzunguko itakuwa ni shilingi 3,000.
Tunapokuwa nakutana na Prison kwangu huwa ni wakati mgumu sana, lakini hakuna kipindi kigumu zaidi kama hiki ambacho Prison wako vibaya namna hii, kwa sababu hakuna namna nyingine zaidi ya sisi kutafuta ushindi. Sasa unakuwa na kama na wanasema ule upendo wa mamba, anakula huku anaumia, huku analia, lakini anakutafuna. So itabidi iwe hivyo, tutafute ushindi, tushinde sisi, kwa sababu matokeo ni muhimu sana kuliko historia, kwa sababu hiyo ishakuwa historia tena. Tutapeana pole baada ya mchezo, lakini kimsingi ni kwamba timu yetu iko vizuri. Mwalimu kaongea hapa, captain kaongea hapa. Tunakuja katika mji ambao una historia kubwa sana na sisi tulivyoshinda ubingwa wetu wa ligi, ubingwa tulishindia hapa. Ile mechi ambayo tumeshinda kwa mabingwa ilikuwa ni hapa katika uwanja huu wa Sokoine. Unaweza kuona tuko nyumbani kwa kiasi gani, na nadhani utakuwa mchezo mzuri na inshallah tutashinda.
Endelea kutazama Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani hii leo, na turejee kwenye taarifa ya hapo awali kuhusiana na kikosi cha Singida Black Stars ambacho nacho kimefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo katika uwanja wa Airtel kule Singida kuelekea mchezo hapo kesho dhidi ya wananchi Young Africans.
Ni maandalizi ya mwisho kwa wenyeji Singida Black Stars kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya mabingwa watetezi timu ya wananchi Yanga. Mchezo unaotarajiwa kupigwa katika uwanja mpya wa kisasa wa Airtel Mtipa ambao umejengwa mahususi kurudisha msisimko wa soka mkoani hapa.
Mechi ni kesho tarehe 5 saa 10 jioni kwenye uwanja wetu wa nyumbani Airtel Stadium. Tunaenda kuutwanga pale mchezo wa ligi kuu.
Ni mechi yenye hadhi ya hali ya juu, ni mechi yenye ushindani wa hali ya juu, ni mechi ambayo vikosi vya timu zote mbili vimesheheni wachezaji bora kweli kweli. Kwa si rahisi sana kucheza na bingwa mtetezi kwa sababu na yeye anapambania kurudi tena kwenye mbio za ubingwa, na hata sisi tunashindana kwa lengo hilo hilo. Kwa hiyo tunatarajia utakuwa mchezo mgumu kwa pande zote mbili, na hata wao wasitegemee utakuwa mchezo mwepesi. Wamekuja nyumbani Singida. Airtel Stadium hatujawahi kufungwa. Hata mechi ya kirafiki, hata mazoezini hatujawahi kufungwa tukikuwa tunacheza na timu nyinginezo. Kwa hiyo ni mechi kubwa, ni mechi ambayo kila shabiki ambaye atalipa kiingilio ataona thamani ya kiingilio alichokilipa kesho.
Nao mashabiki wa Singida Black Stars Chui Weusi wakatoa neno kuelekea katika mchezo huo unaosubiriwa kwa hamu kwa wapenzi wa soka hapa nchini.
Hao Yanga si tunawakaribisha. Mchezo si tumejiandaa vizuri, waje tutawakaribisha.
Yanga da African wajiandae, tunawapa salamu. Wakija Singida Black Star watakaa tu.
Natarajia mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi tunachokiamini lazima tushinde, kwa sababu cha kwanza tupo nyumbani. Kocha pamoja na benchi la ufundi wako vizuri, pamoja na wachezaji wako timamu wote.
Mchezo kati ya wenyeji Singida Black Stars dhidi ya Yanga unatarajiwa kupigwa katika dimba hili la Airtel majira ya saa 10 jioni hapo kesho. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Tuzungumze na mchambuzi wa masuala ya soka Philip Nkini kuweza kusikia mtazamo wake kutoka kwake kuhusiana na mechi za hapo kesho. Philip, karibu.
Asante kaka, vipi?
Tuko vizuri au sio?
Safi, mambo yanaenda.
Haya, hebu tuanze kutazama kesho. Kuna mechi mbili kubwa na za maana sana.
Yeah.
Saa 10 kamili zote zitapigwa muda mmoja. Tanzania Prisons atakuwa mzigoni dhidi ya Azam FC, wakati Singida Black Stars wao watakuwa wanamenyana na Young Africans, nao ni saa 10 kamili jioni. Tuanze kuwatazama Tanzania Prisons na Azam FC. Azam FC ametoka kwenye mechi ya ugenini na ametoka sare dhidi ya Pamba. Na ni miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa ngumu kwa upande wake kwa sababu alilazimika kutoka nyuma mpaka kusawazisha. Kucheza ugenini mechi inayofuata katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya na dhidi ya Tanzania Prisons huwa ni mechi nyingine na ya tofauti. Nini unakiona kuelekea mchezo wa kesho ikiwa zimesalia saa kadhaa tu sasa?
Kwa kwanza unawapongeza Azam kwenye mechi iliyopita, pamoja na kwamba walikuwa pungufu kuanzia dakika ya 61. Waliruhusu magoli mawili mwanzo, wakaja wakasawazisha yote, wakapata sare. Kuna kitu ambacho wamekifanya cha tofauti, kwa sababu mara nyingi timu ikishakuwa pungufu kuna ladha fulani hivi inapotea, lakini kwao bado waliendelea kumaintain ubora ule. Umezungumzia kuhusiana na kucheza mechi zao zote mbili ugenini, ni jambo zuri kwao kwa sababu linawatengeneza kuona ya kwamba wako kwenye njia gani ya kuwania ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu Azam target yao mwanzo wakati wanaanza msimu walisema wanahitaji kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu, na wameshaonyesha huko nyuma mpaka sasa hivi ni timu mbili tu ambazo hazijafungwa kwenye ligi ikiwemo Azam wenyewe. Lakini kwenye rekodi za Azam na Prison hawana ubabe sana. Prison hawasumbui sana Azam kwa sababu kwenye mechi tano ambazo zimepita, mechi zote nne ameshinda Azam, moja wametoka sare. Mara ya mwisho Azam kupoteza kwa Prison nafikiri kwa mwaka 2022 huko nyuma. Kwa hapa katikati kote Azam amekuwa akitawala michezo ambao wanacheza pamoja.
Ametawala kwa kiasi kikubwa. Na hebu tuangalie hizo mechi ambazo zimekuwa zinaonyesha mfululizo wa mechi za hivi karibuni na tunasema fomu ya hivi karibuni pindi ambapo wawili hao wanakutana. Kuna mechi Azam ameshinda 4-0, kuna mechi Tanzania Prisons amepoteza 2-0, kuna mechi pia Azam ameshinda 3-1 akiwa nyumbani, kuna mechi Azam pia akashinda 3-0 akiwa nyumbani, na mechi ambayo Tanzania Prisons alishinda 1-0 angali nyumbani. Nadhani hii ndio uliokuwa unaizungumza.
Ndo hiyo ambayo ndo mechi ya mwisho ambao walishinda. Ukiwatazama hata kwenye idadi ya kufunga magoli, angalia kwenye hizo mechi zote ambazo Prison amepoteza amefunga goli moja. Na hii ambayo alikuja kushinda akashinda kwa goli 1-0. Kwa hiyo unaona ya kwamba kuna picha ambayo ipo inakuonyesha ya kwamba Azam wana nafasi kubwa zaidi ya kupata ushindi kwenye mchezo huu. Lakini huwezi kuzungumzia hivyo kwa sababu unaiona ligi yetu inakuwa ikipanda na kushuka. Kila timu inaonyesha ubora wake sasa hivi. Prison hawafungi sana, wanaruhusu sana kufungwa, na hii ni mechi ambayo inawapa tahadhari kwa sababu kama wakiendelea kupoteza mchezo huu watakuwa kwenye hali mbaya zaidi ya kubaki kwenye ligi msimu ujao.
Kuna cha tofauti cha kukitarajia kwa Prison baada ya kuwa na benchi jipya na baadhi ya nyota ambao hatujawaona kwa muda mrefu kama wakina Mangula tumeona wameanza kurejea sasa hivi?
Kina Mbangula ile ndio timu yao, ni sehemu yao ambayo mara nyingi wamekuwa wakionyesha kiwango chao. Kuwa na benchi jipya chini ya Shadrack Nsajigwa ni kitu kizuri kwa sababu anakwenda kuongeza kile kitu ambacho kilikosekana wakati akiwepo Otieno, kwa sababu Nsajigwa pamoja na mambo mengine yote Anaijua ligi yetu, ameshakaa kwenye timu nyingi, amekaa na Mungo, amezunguka na timu zingine nyingi, amefundisha mpaka na championship. Kwa hiyo ni mmoja kati ya walimu ambao kwenye ligi wanaijua. Kwa hiyo kuna kitu anaweza akakiongeza, lakini kwa 100% ya kwamba mechi yake ya kwanza tu anaweza akapata ushindi, kwangu siwezi kugarantii sana, kwa sababu ukiwaona Azam jinsi ambavyo wanacheza unaona kwamba kuna ubora wa tofauti ambao wanao tofauti na ule ambao wanao Prison kwa sasa.
Fohai Benge alianza na mshambuliaji mmoja dhidi ya Pamba na ikampalia mechi, akaruhusu magoli mawili, akaamua kuingia na washambuliaji wawili kwa maana Jean Jacques Ngita na mwenzake, ndani ya dakika chache sana wakasawazisha. Tutarajia atakuja na mfumo huu ambao ulimpa matokeo kwenye mechi iliyopita, ama kutokana na Tanzania Prisons walivyo, anaweza kaja na mpango tofauti kwa namna ulivyomfuatilia.
Tofauti ya mechi hiyo sasa na mechi ile ya Pamba. Hii ni mechi ambayo Azam anaenda akiwa pia anamkosa kiungo wake Feitoto ambao ana kadi ya njano, ana kadi nyekundu.
Faisal.
Kwa hiyo ile inamfanya mwalimu afikirie tofauti ya kwamba sasa hivi anaweza akaenda na mshambuliaji mmoja ili apate balance nzuri kwenye eneo la kiungo, lakini ana uwezo pia wa kuangalia Prison jinsi walivyo, akaamua kuwa na washambuliaji wawili. Shida ya ukiwa na washambuliaji wawili ni lazima pia uwe na balance nzuri kwenye sehemu ya kiungo, kwa sababu
Na ukiwa na washambuliaji wawili manake baada ya viungo watatu unacheza na viungo wawili pekee.
unacheza na viungo wawili. Sasa ni lazima pia uwe umeiangalia timu ambayo unacheza nayo ikoje. Prison watakachokifanya kwenye mchezo huu hawana njia nyingine yote zaidi ya kulazimisha kupata ushindi, kwa sababu wakipoteza unaona kule walipo kwenye sehemu mbaya zaidi ambao kuna uwezekano kama leo kesho wanamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi. Wakikusanya pointi hizo mzunguko wa pili, ina maana watakuwa wanafikiria kucheza playoff au kushuka daraja.
Kuna tofauti. Haya, hem tutazame Singida Black Stars ambao watakuwa mzigoni pia kesho dhidi ya Young Africans. Kulikuwa na mjadala mzito sana mitandaoni na maeneo mengine, hasa kuhusiana na mkopo wa baadhi ya nyota ambao wako Young Africans. Pengine tuanzie hapo, kwa ufuatiliaji wako na uzoefu wako, wananchi na watazamaji watarajie kuwaona kesho
Inategemea kwenye makubaliano yao walikubaliana nini.
kwenye mikataba?
Kwa sababu kwenye mikataba wakati unamchukua mchezaji anaenda kwa mkopo ni lazima nyewe wawili mkubaliane, ambao ni mambo ambayo shirikisho wanatakiwa wameshayajua. Kwa hiyo kama walikubaliana ya kwamba wacheze sawa. Kuna mchezaji nafikiri ni yao Singida walicheza na Pamba kama sikosei. Mwalimu wao akasema kwamba wale wachezaji waliowekwa kwa mkopo akiwemo Kevin Nashon kama sikosei acheze. Kwa hiyo akacheza na ile mechi, na nakumbuka Nashon pia akafunga kwenye mechi hiyo, akaifunga timu yake. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho wenyewe wanatakiwa wakubaliane.
Ni makubaliano tu.
Lakini ambacho sasa kinakuja ni kwamba mimi nashtuka ukiniambia mchezaji ametoka Singida kwa mkopo. Singida ina maana alikuwa hapati nafasi ya kucheza, lakini Yanga anapata nafasi ya kucheza, alafu anakuja kucheza dhidi ya Singida ambao ndo timu yake. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kuna kitu Singida hakijakaa vizuri zaidi, kwa sababu naamini Yanga ndo timu ambayo ilikuwa inaweza kutoa mchezaji kumpeleka Singida kwa mkopo, kwa sababu huku hapati nafasi ya kucheza.
Damaro Singida alikuwa anacheza, yani panga pangua alikuwepo, na Young Africans ni kama waliona anaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga na ndipo walimchukua. Tofauti na mikopo mingi ambayo tunaona mtu anakosa nafasi, anapewa nafasi akacheza.
Inawezekana hivyo, lakini ndio maana kwambia nikarudi kwako sasa unielewe ya kwamba target ya Singida ilikuwa nini. Nao target yao kama ni kuchukua ubingwa na mchezaji ni bora kwao wanacheza kwao, mimi nafikiri ilikuwa ni sahihi zaidi kubaki pale kwao ili aendelee kupambania timu yao iweze kuchukua ubingwa msimu huu.
Haya, hem tuangalie kwa mfululizo wa matokeo ambayo wamekutana hawa jamaa. Kiufupi ni kwamba ni mbingu na ardhi kwa Singida kushinda dhidi ya Young Africans. Kwa matokeo haya unavyoona, kuna chochote cha tofauti cha kutarajia kwenye mchezo wa kesho ama as usual?
Unajua tofauti ni kwamba Yanga anapocheza na Singida matarajio kwa mashabiki yanakuwa ni makubwa sana. Huko nje kila mtu anazungumza kutokana na ubora wa timu zote mbili. Timu inayomaliza nafasi ya 4, timu inayochukua ubingwa ni timu ambazo ziko ni daraja kubwa sana kwenye ligi yetu. Lakini kwenye mechi 6 zote ambazo wamecheza, wamekutana Yanga na Singida, hakuna mechi hata moja ambayo Singida ameshinda. Nafikiri juzi tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mechi moja tu ya Zanzibar ambayo ilikuwa tough sana, ambao mwalimu alikuwa ni Uchebe.
Yeah.
Nafikiri ndio mechi ambayo ilikuwa inaonyesha ule utofauti mkubwa sana, utofauti wa ukaribu ule wa kuwania pointi 3 kati ya Singida na Yanga. Lakini kwenye mechi za hapa karibuni ukiangalia msimu uliopita finali ile FA, ukiangalia mechi zote mbili za ligi, ukiangalia msimu huu kwenye Kombe la Mapinduzi, bado unaona ya kwamba Yanga wameendelea kudominate. Sawa, Yanga anaweza
Kwa hicho ambacho unakizungumza na mtazamo na experience inavyoonyesha ama uzoefu, mechi ngumu zaidi ambayo Singida walimpa Yanga ni ile ya Zanzibar, Pacome anafunga mwishoni.
ile ya Zanzibar. Yeah.
Na baada ya hapo mechi zilizofuata ambazo umezigusia Young Africans alishinda, kuna mjadala mwingine ulizuka kuhusiana na rotation kubwa kwenye kikosi. Kwa uzoefu wako, tutarajie hilo kesho kwa maana ya rotation pia?
Rotation inaweza ikafanyika kama kuna sababu. Yaani mimi huwa simkatai mwalimu anaofanya rotation kama ana sababu ya msingi. Yanga wametoka kucheza juzi, nafikiri ni tarehe 1 wamecheza na Simba. Wanacheza hapa kesho. Lakini hapo katikati pia wana mechi mfululizo kila baada ya saa 72 au siku 3. Kwa hiyo mwalimu akifanya rotation unaweza ukamuelewa kwenye mechi hiyo, wala hakuna haja ya doubt kwa sababu atakuwa na sababu.
Vipi kwa Singida?
Lakini pia kwa Singida nao hivyo hivyo, ukiangalia ratiba yao baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho, ratiba imeendelea kuwabana. Kwa hiyo nao mwalimu anaweza akafanya hivyo, lakini wakati unafanya rotation unatafuta nini, ndio issue ambayo ipo. Kwa sababu Singida ukiwaona nafasi ambayo wapo haikushawishi kama wakiendelea kwenye performance ambao wanao watamaliza kwenye nafasi ile ya 4 ambao walimaliza msimu uliopita. Kwa hiyo wanatakiwa lazima kuonesha kitu kikubwa sana, na kwenye mechi ambazo wanatakiwa waoneshe ukubwa wako ni kucheza na timu kubwa kama Yanga, kwa sababu uwanja wanaochezea Singida hauna sababu yoyote ya mtu yoyote kusema kwamba uwanja ni mbovu. Tumeuona uwanja wao uko kwenye kiwango cha juu sana. Labda itokee ile hali kama ile iliyotokea wakati ule walicheza mechi ya kirafiki pale ambao mchezo ulivunjika kwa sababu ya mvua kubwa ilinyesha na maji yakajaa uwanjani.
Naam, ngoja sasa tuangalie maoni kutoka kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na swali ambalo tuliuliza na ulikuwa na uwezo wa kulijibu kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Azam TV TZ, lakini pia Azam TV Sports. Swali kwa la hoja, NBC Premier League kesho, Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, wakati Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC. Je, ni mechi ipi unadhani itakuwa na upinzani mkubwa na kwa nini? Tuangalie sasa maoni yako ambayo ulituandikia kupitia kurasa zetu, tukianza na Instagram. Azam TV Sports anajiita Van Momo anasema yenye upinzani mkubwa ni Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC kwa sababu wote point 3 ni mali jenzi kwa nafasi walizopo, ambapo Azam FC itamfanya ingie top 3 na Tanzania Prisons 3 kwake itampa ahueni na nafasi ya kujikwamua kutoka chini. Ayman Majawa Junior yeye anasema kutoka Tunduru, mechi ya Singida Black Stars na Young Africans itakuwa na upinzani mkubwa sana kwa quality walizonazo za wachezaji, ila nawatakia kila laheri chama langu wananchi. Latif Juma yeye anasema Warwangwa Lindi, mechi ya Singida Black Stars na Young Africans ni mechi ngumu sana tena sana, tusubiri dakika 90 tena, ukilinganisha Yanga wana baadhi ya wachezaji ni majeruhi. Ni maoni yake hayo. Tuangalie pia mengine kwenye ukurasa huu wa Azam Sports na sasa ni Facebook. Abduli Ramadhani anasema mechi ya Yanga dhidi ya Singida ndio itakuwa na upinzani mkubwa sana kutokana na ubora wa vikosi vyote. Singida ina wachezaji wa daraja la juu na ukizingatia Young Africans anatoka kwenye Kariakoo Derby, hawakupata muda mwingi wa kurecover kujiandaa na mechi hiyo, hivyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Yanga. Lakini Dhahabu bin Malik anasema kutoka Tanga, Singida ataonyesha mchezo mzuri kesho wenye hadhi ya dabi ndogo, so Yanga ajipange vizuri kukabiliana nao. Yote kwa yote, upinzani mkubwa utakuwepo katika mechi hiyo na itakia Yanga ushindi kwa sababu ndio timu ya wananchi. Lakini Alfani Hemedi wa Arusha anasema mechi ya Yanga na Singida itakuwa ngumu sana kutokana na hali ya Young Africans, majeruhi ni wengi, nadhani Singida atatumia mwanya huo kutafuta namna ya kushinda. Hapo ndio ugumu utakapoanzia. Nini umeangamua kwenye waliotoa maoni yao?
Au ukitazama mashabiki wengi wanazungumzia kuhusiana na hali ya kikosi ya Yanga kwa ajili ya majeruhi ya wachezaji wao ambao wanaona Felix Jobu, Pacome Zouzoua pamoja na Clement Mzize ndio kati ya wachezaji ambao kwa hivi karibuni wametajwa wanasumbuliwa na majeraha. Lakini kwenye uhalisia Yanga hayo ni magepo ambao kwa Pacome limeshaonekana ya kwamba kuna wachezaji wengine wanacheza pale wanafanya vizuri. Kwa Mzize bado unaona kuna shida, lakini Depo alivyokuja unaona ya kwamba amesha cover ile nafasi pia vizuri. Huku nyuma kwa Diki Mwamnyeto amekuwa akifanya kazi vizuri na hata alivyoingia kwenye mechi ya dabi alifanya vizuri. Kwa hiyo mimi silioni kama vile ni pengo kubwa sana la kutisha kwenye kikosi cha Yanga.
Mwisho kwa yote kwenye mechi mbili hizo za kesho, nani na nani unawapa nafasi zaidi ya kuwa vinara mpaka saa 12 jioni ikifika kesho jioni?
Azam na Yanga.
Azam na Yanga. Shukrani sana. Tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi zaidi. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na mechi za kesho za ligi kuu ya NBC. Tanzania Prisons atakuwa mzigoni dhidi ya Azam FC, wakati Singida Black Stars wao watakuwa katika uwanja wa Airtel pale Singida wakiwakaribisha wananchi Young Africans. Hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, lakini tutakuwa na nusu saa ya pili baada ya mapumziko mafupi. Miongoni mwa yale ambayo tutakuwa nayo mezani kwenye nusu saa ya pili ya Mshike Mshike ni pamoja na haya: timu za jifua kuelekea raundi ya 32 bora kombe la shirikisho la CRDB Bank, na kocha wa LA Lakers JJ Redick akana kugombana na mchezaji Luka Doncic. Tuende mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Baada ya mapumziko mafupi, tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC hapo kesho, mashabiki wa Young Africans kutoka Dar es Salaam wamejigamba kuondoka na alama tatu dhidi ya Singida Black Stars.
Ngumu kwa sababu na tunafahamu uwezo wa Singida sasa hivi. Singida wako vizuri na huwa wanaleta upinzani mzuri, na tukiangalia matokeo ambayo tulitoka nayo nyuma, mechi yetu ya dabi hatukucheza vizuri. Kwa hiyo mwalimu ana kazi kubwa ya kurekebisha kikosi chake na kuiangalia madhaifu yote ambayo yalitokea kwenye mechi ile.
Kikosi changu kiko vizuri, hata kama tumetoka kucheza mechi ya dabi tukatoka suluhu, lakini haimaanishi kwamba mechi ya Singida pia tunaweza tukapata suluhu. Mechi ya Singida ni nyingine, mechi ya dabi ni nyingine.
Mchezo mwingine ambao tunaenda kucheza na Singida ambao na wao wanajibabatua kutafuta angalau hata nafasi ya tatu au nafasi ya nne, ila nakutana na bingwa mtetezi ambayo ndio Yanga. Yanga kulingana na kikosi tulichokuwa nacho, sisi tuna imani na ushindi, kwa sababu ukiongea kwenye nchi hii, pamoja na kuwa watu wana doubt kwamba Yanga kashuka kiwango, sio kweli, ila kila game ina approach yake. Kwa hiyo naamini mwalimu kwenye approach ya Singida atakuja na approach ambayo inafanana na mchezo wenyewe.
Mpira utakuwa mgumu sana kwa sababu kuna zana ambayo imeshazaliwa, imetengenezwa kwamba Singida na Yanga wana undugu. Kwa hiyo mpira wa kesho ni mpira ambao wa tension kubwa sana kwa pande zote mbili, kwa sababu ya maneno ya watu kwamba sisi tuna undugu na Singida, lakini ukiangalia kiundani sisi hatuna undugu nao, isipokuwa kwamba katika nchi hii yani dini mbili, kuna Uislamu na Ukristo. Kama haujawa Muislamu utakuwa Mkristo, na timu ni kwa hizo hizo mbili, Simba na Yanga. Kama hujawa Simba utakuwa Yanga. Kwa hiyo huwezi ku maintain kwa hivyo vitu. Kwa hiyo tuangalie mpira kwa kesho, mpira utakuwa mzuri sana.
Tuna asilimia kubwa ya kushinda, wala sio hiyo sio la kuuliza. Tuna asilimia kubwa ya kushinda. Japo mpira na matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa, lakini sisi kwa timu yetu tuliokuwa nayo kwa sasa wala sio shida, tunashinda.
Wakati hayo yanaendelea, kwa upande wa mashabiki wa Simba kutoka Dar es Salaam, wao wametema cheche wakisifu kuimarika kwa kikosi chao baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye mechi zilizopita ikiwemo dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans.
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Naipenda sana Simba Sports. Na katika kiwango ambacho wamekionyesha wachezaji wangu wapya nimekielewa kiasi kikubwa sana. Ukimchukulia kama Libasi Agei, ukimchukulia nani Aura, wako vizuri. Yaani katika dirisha dogo nashukuru Simba imefanya usajili kidogo ambao umeniingia kiasi fulani. Kwa sababu wachezaji wanatakiwa wajitume kama wanavyojituma Agei. Tumeonyesha kiwango kikubwa sana. Na imani tunapokwenda Simba itaendelea kufanya vizuri zaidi yani ya ambavyo tunavyoviona.
Binafsi kiukweli, kwanza nisiwe mnafiki. Unajua siku zote ni vizuri mtu ukasifia chako. Kiukweli nimefurahishwa sana na kiwango anachoonyesha Kibabage sana, kwa sababu nisiwe mnafiki, mimi mmoja wapo nilikuwa najiuliza kwamba Kibabage atatusaidia nini katika sisi watu hapa tunajitakia kufanyaje, kujipambanua katika hapa tulipo kwenda kurudi katika Simba hapa tumeizoea. Lakini huwezi amini kwamba Kibabage anaonyesha kitu ambacho sio wenyewe wana Simba tunakipenda.
Simba kwa sasa naona timu imebadilika sana kuanzia mechi ya Dodoma, jinsi ninavyoifuatilia. Inacheza vizuri, muunganiko wao ni mzuri, ila wanapoteza sana nafasi. Yaani wakibadilika kwenye kutengeneza nafasi na kukosa nafasi, Simba ni bora sana katika ligi hii kuliko timu yoyote katika msimu huu.
Timu yangu ya Simba ni bora zaidi, yani ni bora kupita kiasi. Kwa sababu kama umeona mpira wa juzi tuliocheza, tumecheza vizuri tu. Yaani hakuna longolongo, lakini wao wenzetu kama unavyoona lingekuwa la kwao wangepewa. Ila kwa sababu la kwetu sisi tumekataliwa kama mnavyojua. Wapenzi watazamaji wenyewe mnaona timu yetu jinsi ilivyo, timu yetu bora. Naipenda timu yangu, naendelea timu yangu iwe imara kwa kila siku na kadri siku zinavyozidi kwenda.
Nisiwe mchoyo wa fadhila kwa viongozi. Viongozi kwa kweli dirisha dogo wamejua kututendea haki, kwa sababu kwa wachezaji ambao waliowaingiza ingizo jipya lote tumeliona, na timu yetu kiwastani imebadilika. Kuna ladha, yani kuna mpira ambao unaochezwa si wenyewe washabiki mpaka tunaupenda. Naona kabisa kweli sasa hivi timu tunayo.
Simba sasa hivi wajipange, sio masiala. Yaani kwa Simba hii wajipange kweli kweli, sio masiala. Mpaka kombe la dunia tunacheza, kwa sababu ile juzi wamebebwa, sasa hivi hawezi kubebwa tena. Sasa hivi tupo nyumbani sisi, umeona bwana. Kwa hiyo wale kwa wachezaji wetu na mimi wapo vizuri.
Wakati hayo yanaendelea, miamba ya soka Tanzania Yanga na Simba ilifanya usajili kwenye dirisha dogo na tayari nyota wao wapya wameendelea kuonyesha makali kwenye michezo mbalimbali. Je, wachezaji gani ambao wameingia vizuri kwenye mfumo na wanaweza kuzisaidia timu hizo wakati huu ambapo zinachuana kwenye ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Haya ni maoni ya wachambuzi wa soka kuhusiana na hilo.
Tukianza na Simba, definitely lazima utamzungumzia mchezaji anaitwa Anise Ura. Anise Ura amekuwa ni mchezaji aliyeingia moja kwa moja kwenye kikosi na anaonekana akiwa anafanya vizuri. Anise Ura ameingia anakupa magoli, anakupa assist, lakini pia ni mchezaji ambaye anajua kuchezesha timu. Ana energy kubwa, unaona kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Unajua kuna wale type ya wachezaji wanacheza dakika 60, dakika 70 afu anakuwa amechoka, lakini energy yake ni kubwa. Ni mchezaji mbunifu sana. Na mwingine ni Libasse Gueye, the same kama nilivyosema kwa upande wa Anise Ura. Kule alikuwa anacheza Joshua Mutale. Joshua Mutale hakuwahi kuwa impress wana Simba. Mwisho wa siku akaamua hapana, hebu watoe waingize ingizo jipya, na Libasse Gueye tayari tunavyozungumza, mmoja kati ya wachezaji ambao wana ile power shot, mchezaji ambaye ana nguvu sana katika mguu wake wa kushoto, anajua namna ya kudrive. Dabi ya juzi tu kaonekana the way ile battle yake na Mohamed Hussein ilivyokuwa. So kwa wachezaji hawa wawili ambao wameingia kwenye dirisha dogo katika upande wa hizo wings, unasema yes, Simba wamelamba dume. Kwa Ismail Olivier Toure, bado kwangu mimi naweza nikasema naendelea kumpa muda, nimtazame, ingawa alivyoanza na sasa hivi kuna kitu ambacho kidogo kimeongezeka. Upande wa Yanga ambao ni mabingwa watetezi, Yanga unajua walikuwa na kila kitu kwa msimu uliopita. Wamefunga magoli mengi, wamefunga magoli machache. Kwa hiyo kwa takwimu zile, unapokwenda kuchukua mchezaji yoyote katika dirisha la usajili, unategemea aje kuwa ni upgrade ya wale ambao walikuwepo msimu uliopita. Yanga waliingia kwenye dirisha la usajili wakaenda kumsajili mshambuliaji Andy Boyeli aje kusaidiana na Prince Dube, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri. Wameingia tena sokoni baada ya kocha mpya Pedro Gonçalves kuingia, amemleta Laurindo Depu, na Depu tayari ameonyesha kwamba yeye ni bora labda hata mara mbili zaidi ya Andy Boyeli. So kwa Depu hajafunga kila mechi, yes, but angalia ability yake ya kupiga mipira ya vichwa. Ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira ya vichwa, lakini ana uwezo mkubwa sana pia wa kucheza kama mshambuliaji pekee pale mbele, kwa sababu ana hiyo nguvu, ana kasi, ana nguvu. Damaro ni mchezaji ambaye pia Yanga walikuwa wanamtafuta pia, yule pure defensive midfielder. Unajua utamtaja Duke Abuya, utamtaja Mudathir Yahya basi, hao wanakupa vitu vingi. Ni box to box midfielder. Wanapanda, wanakushuka, wanakuwa na kiu ya kwenda kutafuta magoli. Lakini unapokuwa na Damaro, Damaro unaweza ukamtuma kae kwenye position ile na akawa na patrol kwenye eneo lile ambalo ni la ulinzi. Kwa Buba Jammeh, kama nilivyosema pia kwa upande wa kule, kwa upande wa Simba, Buba Jammeh anaweza akahitaji muda zaidi ili aweze kuonyesha kile kitu ambacho alichonacho.
Tutaweza kumtaja Depu moja kwa moja, tumeona impact yake ndani ya kikosi, mabao 5, assist 1, amehusika kwenye magoli 6. Allan Okello, usajili mwingine ambao umeingia kwenye dirisha dogo. Ni usajili ambao umekuwa na chachu nzuri ndani ya kikosi kuongeza ushindani kwa kiasi kikubwa. Nafikiri hao wachezaji wawili kwa upande wangu mimi ndani ya kikosi cha Yanga. Simba imefanya usajili wa zaidi ya wachezaji 5 kwenye dirisha dogo, na wote watano wameingia kwenye kikosi na kuonesha kitu cha tofauti. Kasali tunaona kiwango chake amekionyesha, kiwango bora sana kwenye michezo ambayo amecheza. Unakwenda kuzungumza nafasi ya ulinzi wa kati, Ismail Toure amekwenda kutengeneza combination nzuri sana na Rushine Derek, wakati ambao Wilson Nangu ameumia. Lakini kushoto Nickson Kibabage ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na impact yake inaonekana kiwango ambacho anakionyesha. Kienda katikati, Loemba, kila mtu anaona uwezo wake ambao ameuonesha. Kuna Libasse Gueye, lakini pia na Anise Ura, wote ni wachezaji ambao wameongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba.
Naam, tuendelee kuangazia mengine tulionayo. Mjumbe wa bodi ya washauri ya klabu ya Simba Idi Kajuna ametamba na kuisifu timu yake kuwa ina usajili bora msimu huu kuliko timu zote, huku akiwaomba mashabiki na wanachama wao kuendelea kuiunga mkono michezo yote ambayo imesalia kuelekea kwenye ligi kuu, lakini pia pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Bank.
Timu yetu iko vizuri na inaendelea kuimarika kwa sababu kumbuka kwamba dirisha dogo tumeingiza takriban watu 7. Kwa hiyo kuimarika kwa mara moja Kimsingi ni kazi sana, lakini unaweza ukaona juhudi za mwalimu na juhudi za wachezaji wenyewe ilipofikia sasa, kwamba timu sasa inaweza kuwa timu ya ushindani, na unaweza ukaangalia namna moja au nyingine timu inavyopambana uwanjani. Simba inakwenda sasa kuwa Simba ile ambayo ilichukua ubingwa mfululizo mara 4, na hili liwekeni akilini kwamba sasa mnyama amevurugwa, yaani ameshikwa masharubu. Kwa hiyo ukijipendekeza inakurarua. Wachezaji wetu hawa bado wako kwenye 80% fitness. Bado wako kwenye 80% fitness. Hebu subirini wafike kwenye 100 alafu mje muone kama baibui linaweza kuingia kanisani. Pilipili hajawahi kuila mtoto mdogo akabaki bila kulia shehe. Wewe vumilia tu, ndo utajua kwa nini wahenga wameamua ubuyu pia utengenezwe kashata. Haukuwepo awali, lakini kwa sasa tunafikiri kwamba jamvi litakaliwa na mashehe tu. Umenielewa bwana? Ehe, jamvi litakaliwa na mashehe. Kwa hiyo tuendelee kuweka ubani. Inshallah washabiki, wanachama wa Simba, njooni muendelee kuipa morali timu yenu. Vijana, wachezaji wanafurahi, wanawashukuru sana sana sana. Wanafurahi sana kuona washabiki mmekubali kazi yao, na wanasema bado wana asilimia nyingi sana wameziweka akiba kwa ajili ya kuendelea kuwaonyesha washabiki wao, wanachama wao. Hakika Simba nguvu moja.
Wakati hayo yanaendelea, kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Hamani Josia amesema watautumia mchezo wao wa kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya African Sports ya kule Tanga kuwapanga wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kutosha katika michezo ya ligi kuu NBC ili kuwapa utimamu utakaoongeza makali ya kikosi hicho katika michezo ijayo. Taarifa zaidi na Ahmad Ali kutoka Dodoma.
Klabu ya Dodoma Jiji FC baada ya kuonesha kiwango bora katika michezo ya hivi karibuni, tayari wameingia katika uwanja wa mazoezi kujiandaa kuelekea mchezo wao dhidi ya African Sports katika kombe la shirikisho la CRDB ambao utapigwa Machi 6.
Kwa maana ya maandalizi yetu ndio unavyoona tunaenda vizuri, na malengo yetu ni kuvuka kwenye hatua 32 bora kuja kwenye 16, kwa sababu msimu jana timu iliondolewa katika hatua hii ambayo tulioivuka sisi, lakini sasa tuna mtihani mbele yetu hapa. Kuhusiana na swala la selection ya timu, nafikiri tutaangalia nani na nani ambao wako tayari. Tutafanya mzunguko kidogo, rotation, kwa sababu tuna wachezaji ambao hawajapata nafasi lakini ni wazuri sana. Kuna wachezaji ambao wako nje ambao ni wazuri sana, na si kwamba wanacheza kwa sababu ya mechi hizi, hapana, ni kuwapa match fitness kwa ajili ya ligi pia, kwamba watacheza mechi hizi, lakini itakuwa ni lengo kubwa pia kwa ajili ya kuwarejesha katika piki ambayo itatusaidia pia kumalizia ligi. Lakini focus kubwa kwenye mashindano haya ni kuvuka hatua hii ya 32 kuingia kwenye hatua ya 16 ambayo itatusaidia pia kuendelea kuweka timu yetu katika hali ambayo inazungumziwa vizuri. Lakini taarifa fupi ya watu ambao wako kikosini kwa maana ya majeruhi, hatuko nayo kwa namna hiyo ya kuweza kutuathiri.
Mchezo kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya African Sports utapigwa hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma Machi 6 mwaka huu 2026 majira ya saa 10 kamili jioni. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Wakati hayo yakiendelea, zikiwa zimesalia siku tatu kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank hatua ya 32 bora kombe la shirikisho, ambapo Simba itakuwa inawakaribisha B19 FC katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Viongozi wa timu hiyo wameweka wazi mipango yao na nia yao kuhakikisha wanaibuka na ushindi mbele ya mnyama Simba.
Jumla wachezaji kwanza wao wenyewe wameipokea hii mechi kiukubwa, kwa sababu tunaamini kabisa ukiondoa tu mechi ya kawaida, lakini pia kuna malengo mawili, malengo ya timu na malengo ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa toka ilivyotoka taarifa kuwa sisi tunakutana na Simba, wachezaji wenyewe walionyesha jinsi gani wameipokea vizuri hii mechi, kwanza kwenda kujiuza, lakini pia kuitumikia timu. Kwa hiyo tunaamini kwa mapokeo yale mechi itakuwa nzuri kwa sababu wachezaji najua wao wenyewe kwanza watajituma wenyewe kwa wenyewe ili kujiuza, lakini management haijawatupa wachezaji. Management imeona namna bora kabisa ya kuiendea hii mechi hasa kwa kuongeza bonus.
Kuelekea mechi ya Simba tumejipanga vizuri. Timu imeanza matayarisho yake na kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Kwa upande wa motisha tumejitayarisha vizuri kwa upande wa wachezaji kama wachezaji, lakini pia Tusiongelee ngo ya wachezaji tu, hii pia ni platform kubwa kwa hata kwa wafanyabiashara ambao wanataka collaborate na sisi au sio kufanya kazi na sisi kwa ajili ya kujitangaza na wao. Kama sisi kwa timu tumepanga mechi hii kwa ni mechi yetu ya kututambulisha rasmi kwenye soka Tanzania. So pia tunaweza tukaenda mkono kwa mkono na baadhi ya makampuni ambayo yapo tayari kuwa na sisi kutusaidia ili lengo letu na lao liende kwa pamoja. Lakini pia wadau wa michezo Kigamboni na washabiki wetu wote Dar es Salaam na mikoa mingine, tunaomba muje uwanjani mtusapoti. Tunaenda kupambania chama letu, chama la wana, chama la vijana. Muje muungane na sisi ili kufanikisha. Tunawategemea sana. Bila mashabiki, bila wadau hakuna mpira. Karibuni.
Wakati hayo yakiendelea, Geita Gold FC ipo kwenye maandalizi kabambe ya kuiwinda timu ya Nyika Pwani kwenye mchezo wa 32 bora kombe la shirikisho la CRDB. Huyo hapa ni afisa habari na mawasiliano wa timu hiyo Samuel Dida akizungumza na Azam Sports.
Tunafahamu umuhimu wa michezo hii ya kombe la FA, kwamba kama unakuwa miongoni mwa timu ambazo unafanya vizuri katika michuano hii ya kombe la FA, inayo nafasi ya kutoa mwakilishi kuelekea katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezo muhimu, ni mchezo mkubwa ambao sisi tunaheshimu, na mwalimu Zuberi Katwila pamoja na benchi lake la ufundi wanachokifanya ni kuhakikisha wanatengeneza mpango mkakati wa kuelekea kwenye mchezo husika dhidi ya Nyika. Kwa hiyo kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba mwalimu anatumia nafasi hii pia kuongeza uwezo wa wachezaji kwenye match fitness ili kuwe na nafasi zaidi, kwa sababu baada ya mchezo huo wa Nyika tutakuwa tuna mchezo mwingine wa NBC Championship. Kwa hiyo tutatumia mchezo huu wa Nyika kama sehemu ya kuendelea kujiboresha zaidi kuelekea katika mchezo utakaofuata. Lakini yote kwa yote, maandalizi yanakwenda vizuri, taratibu zote zinaendelea, na kama sehemu ya management tunafahamu tutaweka taratibu zote za kimchezo kwa mujibu wa kanuni zinavyotaka, na hapatakuwa na shida yoyote. Mashabiki watafika, watatazama mchezo huo kwa ubora, watatazama mchezo huo katika hali nzuri na wataenjoy.
Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB, timu ya Pamba Jiji FC imesema ipo kwenye maandalizi makali kuhakikisha wanavuka hatua inayofuata kwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Transit Camp, mchezo unaotarajiwa kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba Machi 7 mwaka huu.
Transcamp ni miongoni mwa timu nzuri, wana benchi bora la ufundi, wana wachezaji wazuri. Tuliwahi kucheza nao mchezo wa kirafiki hapa hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba na tukapotea hapa. Kwa hiyo hii ni tahadhari na wake up call kwa benchi la ufundi, uongozi na wachezaji. Naamini kila mmoja anafahamu na kutambua kwamba tunaenda kucheza na aina ipi ya mpinzani, lakini ukweli ni kwamba malengo yetu msimu ni kuhakikisha tunavuka ile hatua ambayo tuliishia msimu jana, hatua ya robo finali. Kwa hiyo ili tufike huko ni lazima kwenye hatua kama hizi tufanye vizuri. Timu yoyote saizi inapocheza na klabu ya Pamba Jiji, maandalizi yake yanakuwa mara mbili au mara tatu tofauti na ambavyo ingecheza na timu nyingine. Yaani hiyo ni kawaida, ndio maana nenda kafanya analysis, fuatilia mechi ambazo tumecheza sisi dhidi ya opponent yoyote, alafu ukaacha mechi zetu ukakutana ukawakuta opponent wenyewe kwa wenyewe, utaweza kuona utofauti ukasema hii ndio timu hii ambayo ilicheza na Pamba. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya tuendelee kupambana, tuendelee kupigana ni kwamba sasa tumekuwa tuko counted miongoni mwa timu kubwa hapa nchini.
Naam, muda sasa ni kupitisha kwenye ratiba itakavyokuwa ya mechi za kombe la shirikisho la CRDB na nini ambacho utakuwa unapaswa kukifuatilia. Bana, ratiba iko hivi: kombe la shirikisho la CRDB Machi 6, TRA United dhidi ya Kijiwe Nongo FC, wakati Tanzania Prisons wakimenyana na TMA Stars, timu ambayo imetoa nyota wengi wakubwa kwenye ligi kuu. Dodoma Jiji watakuwa mzigoni nyumbani Jamhuri ya Dodoma dhidi ya African Sports, wakati JKT Tanzania dhidi ya Hausung FC Meja Jenerali Isamuhyo. Pamba Jiji watamenyana na Transit Camp, Mashujaa FC wao wakimenyana na Ken Gold, Geita Gold FC wao watamenyana na Nyika FC, Simba Sports Club dhidi ya B19 FC, wakati Namungo FC wao watamenyana na Kagera Sugar. Hivi ndivyo ambavyo ratiba itakuwa tarehe 6 na tarehe 7, na cha msingi unachotakiwa kufahamu ni kwamba baadhi ya michezo ambayo inafuatiliwa na walio wengi itakuwa live kwenye kisimuzi chako cha Azam TV. Hii ni hatua ya 32 bora kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Lakini je, baada ya hapo Kipi ambacho kinaendelea kwenye anga za kimataifa? Tugeukie mchezo wa mpira wa kikapu ambao huwa unaufuatilia kupitia chaneli ya ESPN inayopatikana kwenye kisimuzi cha Azam. Katika NBA, baada ya tukio la nyota wa LA Lakers Luka Doncic kubwatukiana na kocha wake JJ Redick alipotolewa mchezoni dhidi ya Warriors, leo kocha huyo ameibuka na kuonyesha kuwa hakukasirishwa na kuenea kwa taarifa hizo, akidai kwake ilikuwa ni jambo la kawaida sana. Redick amesisitiza kuwa ana uhusiano mzuri na nyota huyo raia wa Slovenia na hakuna athari hasi iliyojitokeza baada ya mchezo huo. Lakers walikuwa kwenye mfululizo wa kupoteza mechi tatu mfululizo kabla ya mchezo dhidi ya Golden State Warriors, ambao licha ya sekeseke hilo, miamba hiyo ya Los Angeles ilishinda kwa pointi 129 kwa 101, zikiwemo pointi 26 za Luka Doncic. Mbali na hilo lingine kubwa kimataifa, klabu ya PSG ipo katika mpango wa kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Nigeria wa Galatasaray Victor Osimhen ili kuongeza makali kwenye eneo lake la ushambuliaji. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali kutoka Paris, kocha wa kikosi hicho cha Paris Saint-Germain, namzungumzia Luis Enrique, amependekeza usajili huo kufanyika mwishoni mwa msimu huu. Osimhen alijiunga na Galatasaray Julai 31 mwaka jana kwa mkataba wa miaka 4 akitokea Napoli, Italia. Hata hivyo, licha ya muda uliosalia kwenye mkataba wake, inaelezwa kuwa PSG ipo tayari kutoa pauni milioni 120 kama ada ya uhamisho na mshahara wa takriban pauni milioni 20 kwa mwaka ili kumpata nyota huyo. Osimhen ameendelea kuwa kwenye kiwango bora sana msimu huu akicheza mechi 8 za ligi ya mabingwa barani Ulaya na kufanikiwa kufunga magoli 7 na pasi 2 saidizi za mabao, hali inayomfanya kuwa takriban nyota wa 4 kwenye nafasi za nyota ambao wamefunga magoli mengi kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na hali hiyo imefanya klabu mbalimbali kubwa barani Ulaya ikiwemo Bayern Munich ya Ujerumani nao pia kufuatilia kwa ukaribu suala hili, kwani wana mpango wa kumsajili nyota huyo kama mbadala wa Harry Kane endapo Harry Kane ataondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Naam, tumekamilisha hivyo yaliyokuwa kwenye mshike mshike hii leo, lakini kwa kukumbusha tu japo kwa uchache, miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo ni pamoja na haya. Wananchi Young Africans na matajiri wa jiji Azam FC kutupa karata muhimu ugenini ligi kuu ya NBC hapo kesho. Wanasimba watembea kifua mbele wakitamba kuhusiana na kikosi chao kuimarika zaidi msimu huu. Na mbali na hilo, timu zaendelea kujifua raundi ya 32 bora kuelekea kombe la shirikisho la CRDB. Mwisho wa mshike mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku, huwe na usiku mwema.